Wa guys, huyu ni Sky na Kanyari na Tash na Dani. Sasa wameenda kusherekea kwa nyumba ya Kanyari. Guy, aki guys, nasikia vizuri. Wameenda kukulania pizza huko. Yani, oh my gosh guys. We, kumbe ilikuwa ikuwe hivi. We, ona vile Sky kanasikia vizuri. We, ona hiyo dancing style. Eish. Katoto kazuri kameumbwa siku hizi kamenona. Ona Dani na yeye ndio huyo. Huyo ni Dani. Hawa watoto wa Betty Bayo walai wamenona. Ona Kanyari, huyo ni Kanyari. Huyu ni Kanyari ako kwa pizza. Huyu ni Tash, huyu mwenye mnaona socks zina. Ona Dani, Dani amenona guys. We, ona vile wanafurahia. Walai hawa watoto wamenona. Ona Sky nani Tash ndio huyo mmemuona. Si mnajua Tash hapendi mambo ya kamera sana. We, ona vile watoto wanafurahia jamani. Eish. We, mpaka Betty akiwa huko juu mbinguni anafurahia. Ona Kanyari. Kanyari anaangalia hao watoto anaona vile wamelelewa na Tash anasikia vizuri. Ona huyu nakwambia huyu ni Dani amenona hivyo. Eish, na huyo ni Sky. Ona vile amekuwa mkubwa. Eish, manze, nakwambia saa hii as we speak right now, Betty Bayo anafurahia akiwa huko mbinguni. Ona hawa wanaume vile wanapendana. Yi, imagine Tash amepeleka watoto kwa nani? Kwa Kanyari waende wakamtembelee. Eh? Si Mungu ni wa maajabu guys. We aki Mungu abariki hawa wanaume tu waendelee na kuishi hivyo, at least watoto wasikuwe na stress. Eh? Ai, ona vile Sky anafurahia tu. Ai, Kanyari. Mnaona miguu za Tash? Ebu oneni Tash. Ngojeni muone Tash. Huyo ni Tash. Si mnajua hapendangi kamera. Tash amejificha kabisa. Hebu niwaonyeshe kidogo. Huyu ni Tash. Si mnaona mikono zake. Hataki kamera. So guys, allow me to see how Kenyans are reacting on this nini. Haya, nimeona Tash. Haya, hii sitting room ya Kanyari iko down sana, sio ya klasi ya Kanyari. Inakaa nyumba ya Kawira. Kumbe Tash ako hapo. Umeona viti? Sitawaambia tena. Ndio maana Dani yuko happy hivyo, dadi yuko karibu. Sasa Tasha unafanya nini hapo? Huyu mbaba anapenda kukula sana. Good father, ona Dani, just love him. May God protect you all and continue giving you strength. Ukiona Dani yuko happy, jua tu baba yake Tash yuko karibu. Ama hii ni nyumba mpya ya 91 million. Hapana, huku ni kwa Kanyari. I think Betty Bayo is happy wherever she is. Actually, she is very happy. Kama mi nasikia vizuri, nasikia kama ni watoto wangu we. Haya. Kanyari ni baba mzuri sana. Wakiwa na Tash wanaangalia hao watoto vizuri sana. Mpaka unaona wamenona we. Hawa watoto wa Betty wako very cute, very cute. Imagine wametoka shule, Tash amewapelekea Kanyari. Waende wakulanie, alafu tena warudi. Guy, I like the way Kanyari treat these children. Comment section mlikosa dad's love, ndio maana mna overthink. I see the signature Costa Puma socks. Wa? Hapa ni kwa Kanyari naona Tash. Ni kwa nyumba ya Kanyari. Unajua wahenga hawaamini. Haya, when these children are happy, I'm also happy. Me too, I'm very happy. Kanyari ni roho safi. Wow. At least you are bonding well. Lakini Tash huna aibu walai. Sasa Tash amefanya nini? Si ameambiwa na Kanyari aende apeleke watoto na waende wakulanie. By the way guys, unajua kukulania kwenyewe ni kwa maana sana hata kuliko hizo vitu zingine zote. Na unataka kukuonda. Aha.
Tash ako hapo, co-parenting naona iko sawa. Very nice, very nice. Aya, Tash in presence. Tash sio kupenda kukula, ni sababu watoto wakule, sure. Hizo curtains no. Betty aliacha watoto kweli. Watu wangu iko hivi. Hiyo video yenye nimewaekea. We, Tash aliambiwa na Kanyari apeleke watoto waende wamsalimie na at least wakule dinner pamoja. So Tash akapeleka watoto lakini akasema wasichukuliwe video. Hata ukiangalia kwa nini za Kanyari hakuna. So hiyo video yani ni mtu tu alinichukulia kisirisiri alafu akanitumia. We, inamaanisha they have been doing a lot of things na zingine hawaeki kwa mitandao, and that is good. Maybe for the security of the kids na maybe for the privacy. Na mnajua Dan hapendi sana mambo ya internet. So yeye hapendi mavideo sana. We? Ama nyinyi mnasema aje? Ni vizuri wakifanya kila kitu wanaweka kwa mtandao ama inakuwa aje? Hata kuna ingine ya shopping wameenda juzi. I think nitaiweka at the end of this video. Walienda na Kanyari hakuchukua, pia Sky alikatazwa. Kwanza Sky aliambiwa asipost kwa nini yake. Sasa Tash ameamua yeye ataeka watoto vizuri, na hata ukiangalia hao watoto wako na afya. Tash alichukua bibi yake kutoka US na watoto wake wawili wakuja wakae kwa hiyo nyumba ya Betty Bayo walee watoto. Yeah, na as you can see hao watoto hata hawana stress. Like ni watoto wenye they are being taken care of. Yani hao watoto yani mimi hao watoto wamenona. Na ukiangalia hao watoto they are very happy. So mimi hapo napo siwezi pinga. Hata Betty Bayo akiwa kule juu mbinguni anaangalia watoto wake hivi, anasikia utamu, anasikia vizuri. Co-parenting is real kwa watu wenye wako na akili. Na pesa is everything. Like money in Kenya is everything. You can see Kanyari yeye alisema, "Ah, me I'm not ready to stay with the kids. You just stay with the kids and then we continue co-parenting the same way we were co-parenting with Betty Bayo. There is no problem." Akasema ako na mapesa, eh? Na kwa kweli Kanyari ako na pesa, Kanyari ako na mashamba hapa Nairobi, amepanda boga like eish. Kanyari ni mtu wa agriculture. Na Kanyari anajua kucheza cards zake vizuri, yeah? Anyway guys, what do you think about it? Kindly comment at the comment section.